Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Fahad Jini. Unaweza ukampata kwa namba za simu ni 0657 192 690. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi Levi The Voice. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Safari ya Uturuki. Na sasa tuendelee sehemu ya pili. Siku moja wakati natoka kuomba kazi sehemu moja, wakati natembea barabarani nikiwa maeneo ya hospitali ya mkoa ya Amana, kuna gari aina ya Harrier ya matako ya nyani ilipita pembeni yangu na kupaki kwa mbele hatua kama 10 hivi. Nilipofika upande wa dirisha wa abiria, niliona kioo kinashushwa, kisha kuna mama alikuwa amekaa upande wa dereva aliniita. Binti! Ilikuwa ni sauti ya yule mama ikiniita. Niliangalia upande niliyokuwepo, sikuona mtu yeyote mwenye jinsia ya kike zaidi yangu. Na yule mama nikamgeukia na kumuonyesha ishara ya kidole kuwa ni mimi ananiita au kuna mwingine. Naye akajibu kwa kutingisha kichwa ishara ya kuwa ni mimi anayeniita. Nikaona sio mbaya, huenda akawa ni mtu mgeni anataka kuelekezwa mahala. Nilitembeza miguu yangu hadi kufikia ile gari, kisha nikamuinamia dirishani. Fungua mlango, ingia ndani, aliniambia yule mama. Nikavuta kitasa cha mlango kisha nikaingia ndani ya gari yake. Alikuwa ni mama fulani wa Kiarabu, mweupe balaa. Alikuwa ameachia nywele zake ndefu na alikuwa ananukia ajabu kama jini jamani. Alinitazama vizuri kisha akavunja ukimya. Unaitwa nani binti? Aliniuliza. Naitwa Fatuma mama, nilimjibu. Oh, jina zuri kama wewe. Yaani sijapata kuona binti mrembo kama wewe. Natamani ungekuwa mwanangu Jomoni, aliniambia yule mama. Asante, nilimjibu. Yule mama aliniangalia tena kama ananidadisi kisha akaniuliza tena, unasoma? Hapana. Unaishi wapi? Hapo mbele Buguruni. Umetoka wapi? Nimetoka kuomba kazi sehemu, ndio nilikuwa narudi hapa. Oh, okay, sawa. Umepata kazi au? Hapana, sijapata. Una ujuzi gani? Sina ujuzi, ila kazi yoyote ninafanya kama ikiwa ina maslahi mazuri. Oh, okay, sawa. Umesema unaenda Buguruni eh? Ndiyo mama. Wacha nikupeleke, maana naelekea Tabata Barakuda, aliniambia. Safari iliendelea huku akiniuliza maswali kadhaa kuhusu maisha yangu, na mimi sikuwa na hiana, nikawa namjibu kwa usahihi kabisa. Mpaka tunafika maeneo ya Buguruni Sheli, tulikuwa tushaongea mambo mengi mpaka kufikia hatua ya kuzoeana kama tulikuwa tumejuana muda mrefu. Shika hii business card yangu, maana uliniambia huna simu. Kesho utanicheki asubuhi ili kupanga ratiba ya kuonana na wewe ili nikupeleke kwenye sehemu ya kazi. Pia chukua hii, utafanya mambo yako madogo madogo, aliniambia huku akinipa kadi yake yenye namba zake za simu, kisha akanikabidhi na 30,000. Nilishtuka maana hatukuwa tumejuana. Akanisihi nichukue, ikanibidi nichukue tu bila hiana. Nikaagana naye, akaniruhusu na kumwahidi kesho nitamtafuta kwa wakati. Nikashuka pale nikiwaza pesa niliyoipata leo, niangalia ile kadi aliyonipa, nikakuta imeandikwa Madam White. Inaonekana shughuli zake ni masuala ya vipodozi na urembo mbalimbali. Niligundua hilo baada ya kusoma upande wa nyuma. Nikapiga hesabu zangu, nikaona bora niende sokoni kununua mazagazaga ya nyumbani. Ikanibidi nirudi soko la Buguruni ambako ni kituo cha nyuma na kule nilipotoka, ikanibidi nirudi maana hakukuwa mbali sana. Nikachukua mazaga niliyoona muhimu na inaweza kukaa kwa muda mrefu kidogo. Kisha nikachukua boda mpaka nyumbani. Nilifika na kupokelewa na mama yangu huku akishangaa mimi kurudi na vitu. Wakati huo ilikuwa mchana na wala hakuwa na ratiba ya kupika kitu. Tulishusha vitu na kuweka mahala husika Kisha tukaanza kuandaa chakula chetu ambacho ugali na dagaa wa Mwanza. Wakati tunaandaa, mama alivunja ukimya. Haya mwanangu, hela ya kununulia vitu hivi umevitolea wapi? Aliniuliza mama. Mama jamani, hata uniache nipumzike, nilimjibu mama. Usiniambie kama umetumia mwili wako, aliongea mama huku akanitilia mashaka mama. Hapana bwana, nilikutana na mama huyo wa Kiarabu. Unaambiwa kaniambia kesho nikaanze kazi, hata sijui kazi gani. Kanipa namba yake ya simu na 30,000. Ndio nikafanya haya manunuzi hapa nyumbani. Imebaki hii hapa 13,000. Chukua 5,000 na mimi nibaki na hii. Nilimjibu huku nikimkabidhi kabisa hela yake, asije kanisumbua baadaye. Asante mwanangu, Mungu amzidishie huyo mama. Ndio hivyo basi mama. Tulipika na kula huku stori zikiendelea. Hata aliporudi baba, tulipika tena chakula cha jioni, kisha tukajumuika na kila mmoja alienda kulala baada ya kuona ameshiba. Siku iliyofuata mida ya saa 3 asubuhi nilichukua simu ya baba, ndio ambayo inakuwaga na vocha mara moja moja. Nikaandika namba ya yule mama kisha nikaipiga. Nilisalimiana naye kisha akaniambia angefika pale aliponiacha mida ya saa 6 mchana. Kisha akakata simu. Nilisaidia kazi za pale nyumbani, kisha mida ya saa 5 nilijiandaa na kujiweka safi, tofauti na siku zote. Kisha niliwahi maeneo ya kituoni. Siku hiyo niliamua kumwagilia moyo kwa kunywa soda yangu pendwa Mirinda nyeusi. Nilikaa katika benchi la kungojea abiria, huku nikishushia na Mirinda yangu taratibu, nikiwaza kazi gani nitakwenda kupatiwa. Baada ya nusu saa ilifika ile gari ya yule mama, kisha akashusha vioo huku akitupa macho yake makubwa huku na kule bila kuniona, ila mimi nilimuona nikamfuata. Tukasalimiana vizuri, kisha nikaingia kwenye gari yake. Safari yetu ilianza na kuelekea maeneo ya Mikocheni. Tulifika kwenye saluni moja kubwa nzuri. Tukakutana na watu wengi tu wakiwa nje wanapiga stori. Tulisalimiana nao kisha tukaingia ndani ambako kulikuwa na watu wengi walikuwa wakipewa huduma, ila tulipoingia sisi kila mtu aligeuza macho kwetu huku akitoa tabasamu, na wengine walikuwa wakimkimbilia yule mama wa Kiarabu wakimkumbatia, walisalimiana. Kisha yule mama alinipeleka katika chumba kimoja cha wastani kilichokuwa mule ndani ya ofisi, maana ilikuwa ni saluni kubwa. Karibu ukae, alinikaribisha nikae kwenye kiti, kisha yeye alienda kukaa kwenye kiti kilichokuwa nyuma ya meza kubwa nzuri tu. Nilikaa, kisha yule mama alikuwa anatoa vitu kwenye mkoba wake na kuvipanga sehemu. Wakati anatoa nilishangaa kumuona anatoa kitu chenye kufanana na uume wa mwanaume. Nilishangaa kukiona. Ilikuwa ni mara ya pili kukiona. Mara ya kwanza nilikiona katika magrupu ya WhatsApp. Kipindi nilikuwa na simu ambayo ilikuwa kama bahati kuiokota kwenye daladala, na kama unavyojua sisi Waswahili inakuwa kama mtu uliyetembelewa na nyota ya jaa pindi unapookota kitu cha thamani kama kile. Niligandisha macho yangu kwenye ule uume wa bandia mpaka yule mama akawa ananitazama. Ndipo nilipopepesa macho na kuangalia sehemu nyingine. Vipi, umeipenda nini? Aliniuliza yule mama. Ah, hapana, nilimjibu kwa uoga. Haya sasa, hapa ndo kazini kwako. Kama unajua kusuka itakuwa bora, na kama hujui utajifunza hapa hapa. Yaani hapa ni kufanya kazi, sitaki uzembe. Ni bora ugombane na mimi kuliko wateja wangu. Tafadhali, kama una tabia mbovu, naomba uziache kabla ya kuanza kazi. Na kama unaona hutoweza, ni bora ukaniambia mapema. Utaangalia kazi ipi ina wepesi kwako, utaifanya au utaisaidiana na wenzako kwenye majukumu mengine. Pia posho kila siku ni 7,000 na kuendelea, inategemeana na kazi, ila kima cha chini ni 7,000 na mshahara kwa mwezi inategemeana na bidii yako. Wapo wanaopewa 50,000, 70,000 mpaka laki. Hiyo tunaita bonus au mshahara. Kuhusu kula ni hapa hapa mnakula, ila tu kuna kuwa na zamu ya kupika kwa kila mmoja, aliniambia mama yule. Kisha akainuka na kunipa ishara ya kumfuata Na mimi nikainuka na kumfuata nyuma mpaka kwenye wale watu, kisha akasimama katikati. Jamani, habari zenu? Huyu mnayemwona hapa anaitwa Fatuma. Atakuwa na wafanyakazi wa hapa, mkisaidiana kazi mbalimbali. Jitahidini mumfundishe kila kitu kama nyie mlivyokuja, mlivyofundishwa. Kwa hiyo mpeni ushirikiano. Mimi nipo ndani, aliongea kisha akarudi kule ofisini kwake. Nilikaa pale kwa dakika 5 bila kufanya kazi yoyote. Kuna dada mmoja alikuja na kuniita kwenda kumsaidia kazi ya kuosha nywele za mteja. Nikaanza kujifunza mambo mengi madogo madogo pale. Kwa muda mfupi tu nilifahamu vitu vingi, kwa sababu niliona kazi nyingi ni nyepesi na pia mshahara ulikuwa mzuri.